Shirika la Afya Duniani lilikadiria kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu wa Aprili mwaka 2020 hapa kwetu Tanzania tungekuwa na wagonjwa wa korona wapatao 524,776, ambapo asilimia 80 wangekuwa na dalili nyepesi na asilimia 15 wangehitaji uangalizi maalum. Hata hivyo, kadirio hilo hatujalifikia na kwamba Tanzania hatujafikia hatua hiyo. Tunamshukuru Mungu. Jiji la Dar es Salaam na Zanzibar ndio majiji yanayoongoza kuwa na maambukizi ukilinganisha na mikoa mingine nchini Tanzania. Kwa lugha nyingine, tuna kila sababu ya kuongeza juhudi ya kuelimishana kuhusu maradhi haya. Na washukuru viongozi wa dini kwa pamoja na viongozi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na jiji la Zanzibar kuendelea kutoa elimu ya namna kujiepusha na maradhi haya, lakini pia vyombo vya habari, wasanii mbalimbali, wadau, viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali na kadhalika, kuendelea na jukumu hili la kutoa elimu kwa umma na kusimamia umma kutekeleza yale ambayo serikali inatoa maelekezo, bila kuwasahau madaktari na watoa huduma wa sekta ya afya kuanzia hospitali zote za kitaifa, hospitali za rufaa kwenye ngazi ya mikoa, vituo vya afya na maeneo yote ya kutolea huduma za afya, kwa kitendo chao cha kuendelea kuwahudumia Watanzania wenzetu, tena kuwahudumia kwa upendo mkubwa. Tunawashukuru, tunawapongeza, tunaomba waendelee hivyo.